Asante Mheshimiwa Shangazi kwa ujumbe. Hii kitu haiko clear, but kwa kifupi ile barua ambayo tumetuma tarehe 2, it's straightforward. Hatuwezi kuanza utekelezaji wowote mpaka tupate ufafanuzi, na hadi sasa hatujapata. Tumelazimishwa kupokea zile nembo na kadhalika. Siku 2-3 kabla ya mechi kuna kikao cha maandalizi. Bodi ya ligi ndo wanaendesha kikao, wanaitisha vilabu vyote, and this time normally natuma vijana wangu, this time nimeamua mimi mwenyewe nitaenda pamoja na wanasheria to make sure and to make it very clear until we have clarity on the concerns that we've raised, hatutatekeleza kile ambacho wameandika. Kikanuni wanaweza kutufine milioni 3 1, 2, 3 times, na maamuzi ya mwisho kabisa ni kutushusha daraja. So if we need to be fined, it's fine, but it's a matter of principle and ethics.
Kama ulivyomsikia, huyo ni CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akitoa ufafanuzi juu ya maelekezo ambayo yametoka TFF ya wao kuvaa nembo ya GSM, lakini kama alivyosisitiza kwamba klabu ya Simba hawapo tayari kufanya hivyo mpaka watakapopata ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na hilo. Na umekuwa mjadala mkubwa sana mitandaoni na wengi wakihoji inawezekanaje Adidas na Nike wakakaa sehemu moja, wakimaanisha kuwa GSM ni msambazaji wa jezi za Yanga, Vunja Bei ni msambazaji wa jezi za Simba. Inawezekanaje wawili hawa wakawa wote kwenye jezi ya klabu ya Simba? Hivyo bodi ya ligi inapaswa kuwa huru na kutoa maamuzi ambayo yanashirikisha vilabu vyote vikiwa vinaridhia kile ambacho kimefanyika na sio tu kukubaliana na kila kitu. Wewe tuandikie maoni yako, unafikiri nini kifanyike juu ya jambo hili?
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na.